Ndugu wafuatiliaji mnaotufuatilia katika kipindi cha Morning Light asubuhi ya leo, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo kwa neema yake tumehifadhiwa na kulindwa na kutunzwa katika usiku wote, hata tumeamka salama, lakini pia tunatumaini kubwa katika yeye la kuona mambo mema ambayo ametuandalia katika siku hii ya leo. Naomba nikupeleke moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Asubuhi ya leo nataka nizungumze kuhusu thamani yako au thamani yetu mbele za Mungu. Thamani yetu, na neno ambalo litaniongoza zaidi ni lile neno kununua. Biblia inasema kwa damu yake alimnunulia Mungu watu wa kila lugha na kabila na jamaa na taifa, alimnunulia. Neno kununua linahusisha kitu kinachoitwa thamani, value. Ununuzi wowote, purchase ya aina yoyote inazingatia value, inazingatia thamani ya kitu kinachonunuliwa au kinachopaswa kununuliwa. Kwa hiyo Biblia inazungumza habari ya Yesu kulipa bei au gharama ya damu yake kununua watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa kwa ajili ya Mungu. Mstari wa 10 nasema, ili wafanywe kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu. Sasa tunapozungumza habari hii ya kununua, tunaangalia thamani yetu. Wote angalau mnaonisikiliza, hakuna mtu ambaye hajawahi kufanya manunuzi. Na leo inawezekana asubuhi hii watu wamekwisha kutengeneza bajeti za manunuzi wanaotaka kuyafanya leo. Unapokuwa unanunua kitu au bidhaa yoyote, unainunua kwa fedha inayoendana na namna unavyoangalia bidhaa husika. Unaangalia ina sifa ya kuwa na thamani ya kiwango cha fedha unachotakiwa kutoa. Na ukienda ukakuta thamani yenyewe ya fedha husika ni kubwa kuliko bidhaa, ndipo kunapotokea hali ya kuzungumza bei au kubargain. Unasema hiyo bei unayoniambia si haiendani na bidhaa yako unayouza. Umesema bei kubwa, punguza, kwa sababu bidhaa yako mimi kwa kutazama kwangu thamani yake ni fedha fulani. Na yeye anasema hapana, bidhaa yangu ina kiwango fulani. Kwa hiyo watu wana bargain, mwisho wanafika mahali wanapokubaliana kwamba kiasi hicho na bidhaa hii hapo sawa. Hapo ndipo manunuzi yanapofanikiwa kufanyika. Lakini kama wamefika mahali huyu anaona bidhaa yake na thamani kubwa na mwingine anaona haifikii thamani hiyo, watu wanashindana kufanya huo ununuzi. Hayo manunuzi yanashindikana Wanasema wameshindana bei. Kushindana bei ni mitazamo tofauti kati ya muuzaji na mnunuaji. Mnunuaji anasema hiyo fedha unayotaka haiendani na hiyo bidhaa unayouza. Mwingine anasema hiyo fedha unayotaka kunipa ni ndogo, haiendani na bidhaa ninayouza. Basi wakifikia hapo hawajafika mwafaka, wameshindana bei, hakuna manunuzi yanayofanywa. Kwa hiyo kama Biblia inazungumza kwamba Mungu au Bwana Yesu alilipa bei ya damu yake kutununua, inamaanisha tu kwamba thamani yetu ni sawasawa na thamani ya uhai wa Kristo, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila mnyama uhai wake umo katika damu yake, au damu ndiyo uhai wa kila mnyama. Kila kitu uhai wake ni damu yake, kwa sababu kama tulinunuliwa kwa damu, kwa lugha nyingine tulinunuliwa kwa uhai wa Yesu Kristo. Na kama tulinunuliwa na Mungu aliona kwamba inafaa kutununua kwa bei hiyo ya uhai wa Yesu, hiyo inamaanisha kwamba thamani yetu ni sawasawa na uhai wa Yesu. Na kama ndiyo hivyo, hakuna mtu ana haki ya kuambiwa na mwingine kwamba wewe huna thamani, wala hakuna mtu ambaye ana uhalali wa kuambiwa na shetani kwamba wewe huna thamani, wala hakuna mtu ana uhalali wa kujiambia mwenyewe kwamba mimi sina thamani. Hakuna binadamu mwingine ana uhalali wa kumwambia mwingine kwamba yeye hana thamani, kwa sababu kila mtu ambaye Mungu amemuumba amekombolewa. Hapo tunapata pia neno kukomboa. Kukomboa maana yake ni kitu kimeshikiliwa, kilikuwa ni cha kwako, lakini au una haki nacho, lakini kwa sababu ama ulizoamua mwenyewe au sababu ambazo hukuamua wewe, kimekuwa mikononi mwa mtu mwingine, na unapotakiwa kukirudisha kiwe cha kwako, unakilipia gharama inayoitwa gharama ya ukombozi, kukikomboa ili kirudi tena kihalali katika mikono na katika umiliki wako. Kwa sababu hiyo, shetani alikuwa ametuiba, ametupora. Nguvu ya dhambi ilikuwa imetupora, ikatuondoa katika umiliki wa Mungu, tukawa kwa asili ni watumwa wa dhambi, tukawa watumwa wa dhambi. Dhambi ni kitu kilicho na nguvu ya kutumikisha mtu, ya kumfanya kuwa mtumwa wake. Tukafanywa kwa asili kuwa watumwa wa dhambi, watumwa wa magonjwa na mateso mengineyo ambayo shetani aliyasababisha baada ya kutuangusha kutoka katika ule umiliki wa Mungu. Kwa sababu hiyo ikampendeza Mungu kutukomboa tena kwa thamani inayoendana na thamani yetu, ili tutoke katika utumwa ule wa dhambi, tusiendelee kuwa watumwa tena wa dhambi, tusitumikishwe na dhambi tena, wala tusitumikishwe na shetani tena. Mungu akatukomboa kwa thamani ya damu ya mwanawe, tukakombolewa, tukachukuliwa tena kuwa mali halali ya Mungu, ili tuishi kwa Mungu, tuishi ndani ya mapenzi ya Mungu, tuwe watu wa miliki ya Mungu. Akatukomboa kwa damu. Kama maneno hayo yote niliyosema ndivyo yalivyo, na ndiyo kweli ndivyo yalivyo, basi isitokee tena msikilizaji unayenisikia ukajirahisisha kutenda dhambi. Yani wewe ni wa thamani mno kiasi kwamba Haiwezekani, haipaswi kukutwa eti unaiba, eti uko kwenye dhambi za zinaa. Una thamani kubwa kiasi kwamba wewe si wa kuchukuliwa tu kwa kupigiwa mluzi, kwa kupewa fedha. Mabinti mnanisikiliza, kwa kupewa fedha tu, thamani yako sio hiyo. Thamani yako sio hiyo fedha kidogo. Hata kama ingekuwa wewe kwako unaona fedha kubwa, thamani yako sio hiyo. Thamani yako si ya kupigiwa mluzi. Huwezi ukaenda kujiuza kutenda dhambi. Baba unayenisikiliza na mama unayenisikiliza, vijana mnaonisikiliza, watu wote mnaonisikiliza, dhambi ni utumwa. Yoyote ambayo unaweza kujikuta unaingia ndani yake, una thamani kuliko hayo. Huwezi kujiuza tena katika hayo. Huwezi kujiuza katika roho ya chuki, eti chuki nayo inakutumikisha, ati pombe nayo inakutumikisha. Thamani yako ni kubwa kiasi kwamba utakuwa umejishusha mno ukienda kujiuza kwa pombe, ukienda kujiuza kwa roho ya visasi, kwamba lazima ufanye visasi. Huwezi kujishusha kiwango hicho. Thamani yako ni kubwa sana. Huwezi kujishusha kwamba uwe mtu ambaye unakuwa mvutaji wa bangi. Huwezi kujishusha kiwango hicho. Huwezi kujishusha kiwango kwamba eti sasa umekasirika, hasira imekutawala, huwezi kwenda hata kanisani tena. Roho ya kutokusamehe, huwezi kujishusha kiwango hicho, eti nayo imekutawala. Huwezi kujishusha kiwango hicho, kujiweka kuwa mtumwa wa roho ya kutokusamehe, kujiweka kuwa mtumwa wa roho ya chuki. Huwezi kujishusha kiwango hicho kama wana wa Israeli walivyojiweka katika thamani ya roho ya manung'uniko. Wanataka kujiuza kwa chakula kidogo, wanasema tumekumbuka kile chakula tulikuwa tunakula Misri, yale matango na matikiti maji pamoja na vitunguu saumu na nyama na samaki. Wakajiuza kwa vitu vidogo, kama ambavyo Esau alijiuza, kauza thamani yake kubwa ya uzaliwa wa kwanza. Uzaliwa wa kwanza thamani yake ilikuwa ni kubwa kuliko chakula cha dengu, lakini akachukua kitu chenye thamani kubwa akakiuza kwa gharama ndogo sana, akajitia hasara. Wengi mko mnajitia hasara, eti umekasirika, umejitia hasara mwenyewe, eti huwezi kukaa hapo, unahama, niite neno hilo, unahama sasa, hutaki labda kukaa kwenye kanisa hilo, eti unahama sasa, kuna waliokukwaza, umejishusha kiwango kikubwa, unajishusha thamani, eti kwazo nalo na thamani yako unajilinganisha nacho, unajilinganisha na kwazo, unajiweka kwenye thamani ndogo sana ya kwazo, tumekwazwa. Hilo ni jambo dogo sana, maana thamani yako sio hiyo. Usijiuze kwa urahisi kama mtu aliyejiuza kwa dengu. Maandiko anasema katika historia ya Israeli enzi za Ahabu, palikuwa hapajawahi kutokea mtu aliyejiuza ili atende dhambi kama Ahabu, mpaka siku moja akaenda kuchukua kwa nguvu, kwa dhuluma, shamba la Nabothi Myezreeli. Yeye kwa makubaliano na mkewe Yezebeli wakamua kwa kumsingizia Nabothi Myezreeli, na halafu wakamua Wakatamalaki shamba lake la mizabibu kwa nguvu. Biblia inasema hapana mtu aliyejiuza kutenda dhambi kama Ahabu. Sasa kuna watu hata leo, na wengine wanasali kwenye makanisa, lakini wanajiuza kwa waasherati, wanajiuza kwa wazinzi. Wengine Mungu aliwaamini kabisa akawaweka kwenye huduma. Wengine wao ni wachungaji wenzangu na maaskofu wenzangu na wahubiri wenzangu, lakini wamejiuza kwenye tamaa za zinaa, wamejiuza, wanadhani thamani yao ni hiyo. Wamejiweka kwenye bei ndogo kubwa, bei ndogo kwa kiwango kikubwa, yani wamejishusha kwa kiwango kikubwa, bei ndogo kwa kiasi kikubwa, wakawa chini kabisa, wakajiuza kwa pesa ndogo sana, vitamaa vya hela, mpaka wanadanganya danganya wapate pesa. Wakristo, watu wa Mungu. Wengine Mungu amewathamini, amewapa kazi kubwa, ofisi kubwa, mmejiuza kula virushwa rushwa vya shilingi 10,000. Eti mtu anasimama barabarani, ile ni askari, anajiuza kwa shilingi 10,000, kirushwa kidogo. Wengine wana ofisi nzuri, wanajiuza kwa virushwa vya vihera vidogo ili wapotoshe haki. Wamethaminiwa kutenda haki, wanajiuza kwa vitu vidogo vidogo kwa sababu hawajui thamani yao. Mungu ndiye anajua thamani yetu. Thamani yetu ni kubwa kiasi kwamba ili atukomboe kutoka kwenye mikono ya dhambi, kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye utawala wa dhambi na shetani, alitununua kwa thamani ya uhai wa Yesu. Thamani yetu ni hiyo. Kama unajua thamani yako ni uhai wa Yesu, thamani yako ni damu ya Yesu, usikubali kujiuza tena kwa thamani ndogo, kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vinavyopita duniani vya muda, vidogo vidogo sana, vinapita vidogo vidogo vya duniani vya muda, na wewe umejiuza humo, umesahau thamani ulionayo, namna ilivyo kubwa sana. Heshimu thamani yako kama hali pako Mungu alipokuweka, kwa sababu una thamani kubwa sana. Na Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mimi ni mjumbe wake, akubariki unapojitambua thamani yako na kukaa katika hadhi kubwa ya juu ya thamani ya juu Mungu aliyokuweka. Asante na Mungu akubariki. Naomba niombe kwa ajili yako. Jehova, naomba nikushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo. Nikushukuru kwa sababu ya namna ulivyotupa value. Wale waliokuwa nataka kujiua walidhani thamani yao ni hicho kitu kinachotaka kuwaua. Wanajiua eti kwa sababu za mapenzi, wanajiua eti kwa sababu matatizo yamekuwa mengi, wanajiua eti kwa sababu watu hawawaheshimu, wanajiua eti kwa sababu mchumba kamwacha, wanataka kujiua eti kwa sababu wamepoteza kazi, wakidhani vitu vyote hivyo ndivyo thamani yao, wakasahau thamani yao ni kubwa kuliko vitu hivyo. Wanajiuza kwa bei ndogo. Baba, msaidie kumtia ufahamu kila mmoja aliyenisikiliza katika ujumbe wa asubuhi ya leo, arudi na kujitambua yeye ni nani na thamani yake ni kubwa kiasi gani, ili atembee kwa amani na kwa furaha bila kujalisha ni kitu gani kilitaka kumfanya mtumwa na kumtumikisha, ili avuke yote hayo, atembee katika viwango vya thamani uliomweka. Baba, asante kwa sababu umenisikia, na neema hii unaimimina kwa maisha ya kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, katika jina la Yesu, amen.